Ongeza bando.
Jamani, na bando tumeliongeza kama ambavyo tumesema, tupo na Rob Vibe. Huyu ni mwanamuziki mwanamuziki ndio tupo naye hapa Rob Vibe, na utapata nafasi ya kusikia nyimbo zake mbalimbali ambazo amezifanya kupitia kipindi hiki cha Mamamia. Na kubwa ambalo tunazungumza naye ni kwamba kwa nini wanaume mnapenda kuweka vitu moyoni, yani hampendi kusema, nini shida? Mimi binafsi kukaa yani mimi binafsi yani siwezi, nitakonda jamani, huu mwili wangu utaisha, miraba itaisha, yani siwezi.
Siwezi. Kwa kweli.
Hii naona sio mimi, wanawake wengi tupo hivyo. Yani watu tunamtafuta mtu ambaye tunamwamini, nikamwagia pale sumu zangu, yani nikisema napata nafuu.
Yeah.
Tofauti na nyinyi wanaume, mwanaume unaweza kumuona tu amekaa zake kimya, na ukimpata mwanaume anayesema utajua hujui. Anasema naona yule ni mwanamke. Ukimpata mwanaume anasema,
Kweli kweli.
utajua. Yani ukimpata mwanaume ambaye anasema utajua hujui.
Utajuta.
Lakini sasa kwa nini mimi nasema kwa nini usiseme? Yani kwa nini wanaume hamsemi? Robi, why?
Kitu cha kwanza labda seme Mwenyezi Mungu alivyotuumba wanaume, baadhi yetu. Mwanaume ni mtu ambaye kwanza hapendi kuonekana anaongea kitu ambacho labda yeye anahisi kinamdhalilisha. Unajua unaweza kuona ukisema labda au ataniona mdhaifu au nitaonekana kama natia huruma, kwa sababu sisi tuna ile strength kama sisi tunaweza kuhold vitu.
Ndio.
Ndio maana watu wengi hawapendi kusema.
Naam.
Lakini pia kingine, sio kila mtu anaamini kwamba akisema ndo anapata suluhisho. Kuna mtu anasema hata nikikwambia ni bado huwezi kufanya hicho kitu. Kwa mfano unaweza kuona mwanamke labda tuseme anakukosea. Lakini wewe mwenyewe unajua kabisa kwa jinsi nilivyomuonyesha nataka kuwa na ajawa, hata nikimwambia ni bure. That's why unakuta mtu hata ukipata kitu useme. Hiyo ndo sababu kubwa.
Hapo hapo. Yani jinsi ambavyo nimependa hiyo sentence, yani jinsi ambavyo nimemuonyesha nataka awe na hajawa. Kwa hiyo hata nikimueleza bado naona haisaidii kitu.
Yeah.
Lakini sisi pia kuna namna ambavyo tunawaonyesha tunataka muwe na tunawaambia, kwa nini msituambie? Yani tunawaonyesha, kuna namna na kuonyesha mume wangu nataka uwe hivi, mpenzi wangu nataka uwe hivi, na haui.
Sasa ndio maana.
Sikai kimya nakwambia, kwa nini na nyinyi msiseme?
Kwa wanaume sasa ni changamoto kidogo. Sisi na nyie kwanza ni tofauti, inabidi mjue hicho kitu.
Tunafahamu hilo.
Huo tofauti sasa uanzia kwa huko kwenye uumbaji. Mungu mwenyewe ndo anajua kwa nini sisi tumewekwa hivyo.
Aha.
Lakini pia nafikiri ingekuwa sisi tunaongeongea mambo yangekuwa sijui ingekuwa dunia ingekuwa rough sana. Wanaume wanaongeongea, yani ukiuziwa kidogo umeongea, sijui umepata nini unaongea, dunia ingekuwa imechangamka sana. Kwa sometimes inabidi kama kuna vitu sisi tukipata tunanyamaza tu, tunawaachia.
Sasa huoni kama ina madhara makubwa sana kwenu?
Of course sometimes ina madhara. So sometimes ina madhara kwa sababu labda tuseme mtu anapita changamoto na huwezi kusema. Deep down inakuwa inaumiza sana. Lakini kutokana na kuwa sasa ndo hamna namna, inabidi tu uzoee. Kisha kwa mwanaume umezoea shida ndo hiyo.
Kwa sababu ukiwa na ya kwako moyoni, unaoga unafanya nini?
Kitu cha kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na wito wa muziki. So mimi ni producer pia, even though my songs na produce mwenyewe. So muda mwingi mimi nikiwaga na machungu wa majonzi yanaishia studio.
Okay, hongera.
Naweza nisikwambie hata kama labda tuseme niko na mwanamke wangu kaniuzi, naamka naingia studio kwa sababu kwangu na studio. Ndo nitakesha humo, akili itatulia humo humo, au sometimes games. Kama sio games labda ndo hivyo yani itakuwa kuna vitu lazima nitajua, labda niende uwanjani nicheze mpira hivyo.
Sasa sawa, mimi ndo nimekuudhi. Let's say mimi ndo mwanamke wako, mimi nimekuudhi. Lakini wewe ukiingia studio kurecord ndo hasira zinapungua. Lakini sasa lile kosa ambalo nimekufanyia ambalo labda wewe ungeweza kunirekebisha bado litakuwa liko pale pale. Sasa hapa tunajenga tunabomoa.
Okay. Aya, sawa. Sasa mimi kabla sijamrekebisha mtu alionikosea, nahakikisha sina hasira. Yaani inamaanisha kwamba hasira zangu mimi binafsi, mimi siwezi kuongea na mtu ikiwa umeniuzi afu nakuelekeza.
Unamaliza hasira zako kwanza.
Yaani hiyo haiwezekani. So nitakachokifanya lazima nihakikishe kwanza mimi niko calm, nimetulia, alafu ndo nitakuja nikwambia bana ulinizingua. Haikupaswa kwenda hivi na hivi na hivi. Kwa sababu wakati mimi nakwambia alafu labda unijibu, itakuwa ugomvi. Kama nina hasira itakuwa ugomvi. Kwa hiyo bora mimi napiga kweli kweli.
Unapiga.
We.
Mimi nakupiga hata kama tujaoana.
Ha!
For sure.
Sasa kwa nini yani kwa nini usimwambie?
Wanawake siku hizi wanaambiwa wanaelewa.
Tafadhali bwana, mbona tunaelewa.
Wanaume tu hawaelewi. Wanaume tu hawaelewi.
Inategemea na umeniambiaje, style gani umetumia kwenye kuniambia.
Na pia inategemea nimekwambia mara ngapi. Sio style tu, nimekwambia mara ngapi hicho kitu.
Na bado unarejea kwenye hilo na kuelewa.
Na bado mtu anarudia. Mtu unamwambia basi sitaki kurudi ikishapita saa 4.
Lakini anakuja kila siku saa 5, saa 5, saa 5. Inaonekana hakusikii.
Ndio.
Unamuonyesha tu kwamba hii ndio tofauti, mimi naitwa mwanaume, wewe unaitwa mwanamke.
Kwa nini usimuache mtu ambaye umemwambia kitu, yani mtu umemwambia kitu asifanye na anakifanya zaidi ya mara tatu? Kwa nini usimuache?
Kumwacha mtu na kumpiga mtu ni rahisi kuliko kumwacha mtu.
Unajua, lakini si unafahamu madhara ya kumpiga mtu.
Sasa kumpiga, mfano umempiga.
Okay. Kumpiga mtu, aya, sijamaanisha kumpiga si ndo mfanyeje.
Wewe unapigaje?
Aha, napiga kimahaba sasa, sio kama nakupiga. Sio kama ndo nakupiga hiyo ya kina John Cena.
Manundu nini?
Ah, so hiyo. Nakupiga kuonesha, naweza hata nikupiga makofi mawili, lakini nakuonesha tu kwamba kuna utofauti.
Makofi mawili kweli Robi.
Basi sema matatu.
Yaani kwa sauti yako unaotoa makofi mawili.
Mwisho kabisa matano.
Naongeza kofi moja.
Mwisho kabisa matano.
Matano. Hai, sasa hayo matano achakai.
Matano. Ah, kidogo. Yaani tunamuonesha tu kwamba oya kuna utofauti ujue. Yaani ninaposema saa 5 namaanisha kwa sababu kuna mtu mwingine ukimwambia actually anakuwa kama hakuelewi. Na sio kwamba yeye ndo anasababisha iwe hivyo. Ni akili yake, labda kuna level umefikia anahisi kama mnawezana. Kwa hiyo ndo namuonesha ile mimi ndo baba mwenye nyumba basi. Sio kama ndo Sio kama ndo unampiga hivyo labda unamdhalilisha, no.
Mimi ndio mwanaume.
Kidogo tu. Na hata na mtu kama huyo ukimpiga anaumia sana. Amini kuwa.
Kuna ugumu gani kwenye kuacha na urahisi gani kwenye kupiga?
Okay, kuacha ni kipengele. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Unaweza ukawa na mtu wako labda umedate naye let's say miaka 2. Alafu kosa moja tu ukifikiria kumwacha ili utafute mwingine tena kama huyo. Kuna process. Kwa mfano mimi ili nimpende mwanamke kuna process. Labda naweza mpaka tunakuwa serious, naweza nikawa labda kwanza nimeumia kwenye masuala ya hela, alafu nimeumia na muda wangu sana. Alafu nikifikiria tena naumia tena. Ah, kwa changamoto.
Yaani sijakuelewa hapo hela imeingiaje?
Hela.
Kumtunza.
Hasa unakuta au tuseme mkutana na mwanamke. Sema utamspoil, utamtoa sana out.
Naam. Ndio.
Utajielezea sana. iPhone zitahusika. Maana siku hizi iPhone ndio kitu kikubwa.
Ndio wanataka hivyo vitu.
iPhone. iPhone zitahusika hapo. Alafu kuna ule muda ambao utabidi sana wewe unaenda labda seme kama yeye amepanga labda kwake. Alafu kuna mtu mwingine ukifika kwake kwanza kama anakuwa hajaruhusu ingie ndani. Kwa hiyo unaishia nje.
Unaishia nje kwanza.
Kuna kibaridi cha kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Kinakuaga tu nje hicho.
Ndio.
Hivi nyewe hamjapitia hizo. Hizo zinakuaga hizo, unapigwa na kibaridi. Hiyo zoezi linaweza likaenda hata miezi 3. Yaani ndio hivyo, mkitoka 80 90 inaisha.
Do.
Lazima, kwa sababu kama mimi nakaa kwangu ni mbali kidogo na town. Kwa hiyo nikisema hata kama ni gari au ni Uber chochote, hata kama ni mafuta mwenyewe au kama ni nachukua Uber mpaka nifike hapa da, eti nifike da nifike town.
Ufike mjini na.
Na kuna gharama fulani.
Gharama ya kutosha tu.
Na ukiwa sasa ndo una mchumba, anaweza kukwambia nataka hichi, nataka kile, unajua. Na lazima ukimtoa utabidi na wewe uvimbe umpeleke sehemu ambazo kidogo kweli anaona jamaa yuko serious.
Akasema yes, na mtu maana.
Sasa huo muda ukiupigia mahesabu eti ndo umpoteze kirahisi, bora umpige. Walai bora umpige.
Sasa umempiga afu kakwambia sikutaki, maana wewe unapiga.
Hapo sasa.
Tunataka si itakuwaje na itabidi.
Unamshtaki
Kwanza mimi ninachokifanyaga tukishapendana labda let's say miezi hiyo kipindi cha kuspoil kikapita, naanza kutaka sana familia yako.
Unaanza
Nataka niongee na mama, nataka nimjue mama ya.
wakufahamu yani.
Nikishajichanganya kwa mama, mama naye namspoil kama mwezi.
Basi imeisha.
unamjaza. Ili hata akienda kule akinini mama, unajua bi mkubwa ankutetea.
Wewe anaambiwa wewe utakuwa una matatizo. Ndo anaambiwa una matatizo.
Kijana mtaratibu hivi.
Wewe una matatizo.
We una shida.
Kwa hiyo lazima tu bora nimpige kuliko tuachane. Kuachana ni process.
Sasa unajua mara nyingi tumekuwa tukiona tafiti mbalimbali zinakuja wanaume kupoteza maisha kwa sababu wanahifadhi vitu ambavyo vinawaumiza, vitu ambavyo unakuta mtu anapitia changamoto lakini anaona da, nikimwambia rafiki yangu anaweza akandhalilisha, anaweza akanisema, na ile pia sitaweza kuimudu kama ambavyo hii hali ngumu unaipitia.
Asemi
Kwa nini hamtafuti hata mtu mmoja wa kumuelezea, pengine hata kama ni baba au kaka, kwamba ukamueleza yale ambayo yanakuumiza, yale magumu ambayo unapitia, ili usiwe na mzigo mkubwa sana katika moyo wako, isikupelekee kwenye matatizo. Na hizi tafiti ambazo tunaona kwamba wanaume wako kwenye hali hii kwa sababu wanahifadhi sana vitu moyoni. Ndio maana ukiangalia kwenye swala la matatizo ya afya ya akili wao wanatajwa
moyoni
Wanaongoza.
huko.
wanaongoza huko.
Ukienda kwenye vifo wao ndio watu ambao wanatangulia kufa, ukiachana na mwanamke tofauti na kupata.
Wana. For sure.
Lakini kubwa zaidi inaonekana ni swala la kubeba vitu ambavyo vinawaumiza.
Hold vitu.
Kwa nini inakuwa ni ngumu kutafuta mtu yani?
Okay, labda tuongelee personal mimi kwa sababu naomba mimi nijitolee mfano.
Naam.
Sawa.
Mimi kupitia changamoto nyingi sana kuanzia kwenye muziki na maisha ya kawaida, ambazo hizo changamoto mzee wangu mwenyewe ashaye kuniambia hajawahi kupitia.
Yaani changamoto ambazo nikimwambia, yaani kwa mfano shaka kupata tatizo. Mzangu mimi kidogo nilikuwa na miaka kama nimeona kuja kumuona juzi. Nilikuwa na miaka kama 6 sijai kumuona, yani hatuonani. Nilikuwa napitia changamoto sasa, labda yeye anakuta shapata taarifa labda au mimi amepigiwa na watu baba, dogo kafanya hivi na hivi na hivi, unaona? Akinipigia unajua ananiambiaje? Huo ndo wanaume, lakini unavyovipitia hata mimi sijavipitia. Lakini inabidi ukaze. Sasa kama mzee wangu ananiambia hivyo, nitamwambia nani mwingine? Unaelewa? Yaani mshua mwenyewe anadimaya kwamba hivyo vitu unavyovipitia yeye hajawahi kuvipitia. Kwa hiyo ananiambia mimi nakuombea kwa sababu najua unachokipitia sasa hivi ni kitu kigumu sana. Mimi mwenyewe sijawahi kuexperience hivyo unavyofeel. Sasa kama yeye ananiambia hivyo nitamwambia nani tena?
Lakini sasa kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mitihani wote hatuwezi kupewa mitihani inayofanana kwa sababu
Kila mtu anapewa kwake.
Yeah.
yes, na Mungu anakupa mtihani ambao anaamini kabisa kwamba utauweza.
Unaweza.
Kwa hiyo sasa pamoja na kuweza ule mtihani katika kipindi hiki ambacho sasa ndo unapambana, yani unatafuta njia, yani kama ni hesabu sasa unatafuta kanuni ya kupata kipenyo cha pili. Kwa nini sasa usimshirikishe huyu mtu hata kama yeye hajapitia? Kwa sababu kujua kama hajapitia au amepitia ni baada ya wewe kumshirikisha. Baba amekwambia vile ni baada ya yeye kusikia, ndio umejua kwamba kumbe yeye hakuwahi kupitia, na ndio maana anakupa, yani anakusifu kwamba tofauti na hilo unalopitia, kwa ugumu wake mimi sikuwahi kupitia, lakini pia bado naona upo strong, umesimama.
Usikia.
Kwa nini huwa hampendi kushirikisha?
Okay.
Kwamba ndio mnaamini kwamba yule mtu hawezi?
Ah, ndio hivyo, mtu mwingine unakuwa unaamini labda mtu hawezi kukusaidia au unakuwa na zile like, kwa mfano ile tatizo unalopitia saa hizi, hata nikimwambia mfano, ndio mfano huo, mimi nitarudi kwamba kwenye ukoo mzima mimi ndo nafanya muziki peke yangu. Nikimuelezea mtu changamoto ya muziki hawezi kunielewa, hata kama ni tatizo gani. Bana mzee, unajua kuna kitu fulani. Yaani ni ngumu sana yeye kuelewa kwamba yule dogo anamaanisha nini. Tofauti na ile unakuwa labda unasema mzee labda ashai kuaga DJ. Kwa hiyo kwambia mzee bwana kuna vitu haviendi, anajua ah huyu anamaanisha hivi. Hasa unapiga mahesabu unaona da bi mkubwa mwalimu au labda tuseme mama kanisa.
Ndio.
Mzee ndo kabisa ajuage haya mambo. Hakuna mtu mwingine ambaye hata naweza nikamuelezea, kwa sababu mtu unatamani unayemuelezea akuelewe hata kama atakusaidia, ila aichukue kama wewe unavyomuelezea. Sasa mtu ukimwambia naumwa kichwa, unatamani apate hisia wewe unazozipata, japokuwa ni ngumu.
Naam, ni kweli.
Sasa ndio hivyo unatamani kumwambia mtu, si tunatamani kumwambia mtu ambaye ukimwambia kweli anaipokea kama wewe unavyozani au unavyoiona. Tofauti na mtu unamwambia afu unaona bado da ndo vile vile. Hapa atakuitikia.
Sasa sisi wanawake iko tofauti. Mimi naweza nikamshirikisha mtu kitu hata kama hajapitia, hata kama yeye hayupo, lakini mimi yani kwa kuwa ninamwamini Asha, nitamshirikisha tu ili mradi nipate ya uweni. Kwa nini sisi tuko hivyo unadhani?
Unapona.
Kwanza wanawake wana roho nyepesi. Alafu wanaamini sana. Umewahi kunotice kwenye mahusiano wanawake ndo wanalia sana kwa sababu wanaamini sana. Kwa hiyo mwanamke anaweza akakutana hata hujui, lakini anahisi tu ah, wewe kwa vile ni binadamu mimi naweza nikakwambia.
Tunawahi kuamini.
Hakuna shida. Hakuna shida. Lakini mimi mpaka nikae na mtu nimwambie hivyo. Ah, huyo mtu basi tumeshapika chakula tukapakua sana. Ndio nitakwambia bana, unajua da kuna siku nilifanyaga hivi na hivi na ndio nitakwambia hapo. Lakini siku tatu na leo nikaanza kukwambia. Kwanza kiuhalisia kama mwanaume unakuwa unakosea.
Ha.
Mimi nahisi hivyo yani binafsi.
Kwa nini unakosea?
Ah, mwanaume bana ni mtu mwenye nguvu. Superman. Hauwezi ukawa tu unakutana na mtu unamuelezea matatizo. Vitu vingine unanyamaza.
Kwani
Mwanamke ndo nafasi yake. Yaani mwanamke akielezea, sawa. Unajua mwanamke ni mbavu tatu tu zile. Kwa hiyo akielezea ni sawa.
Kwa nyinyi na magumu yote na hizi tafiti zote hizi bado tu hamtaki. Yaani sasa huo usuperman wenu kwa nini unakupo nje? Kwa nini moyoni mnaumia?
Asa moyo bwana. Moyo una kanuni zake na sheria zake tofauti na vitu vingine. Yaani moyo unaweza ukaona kaza kabisa swala gumu, lakini moyo unaumia.
Ndio.
Yaani moyo ni kitu kingine kabisa. Na kwenye masuala ya hisia ndio usiseme. Moyo unajisi unapokea vitu vyake tofauti na akili. Akili yako inaweza ikakaza ikasema huyu mimi naachana naye vyovyote vile.
Ila
Ila
Lakini moyoni
moyo unagoma.
moyo unakwambia Robi, utakuwa unaniita mimi sisikii.
hey. Nitakukuta jambo.
Utakuta jambo.
Kwa hiyo hapo unatuambia kwamba mwanaume anaweza akamwacha mwanamke ambaye anampenda, lakini yani anaweza akamwacha mwanamke ambaye bado anampenda, ila kwa kuonyesha kwamba yeye ni mwanaume, yani sikurudii, naumia na kumisi sana, lakini
Moyoni anampenda. Unaonyesha kwamba bana na ili uwe mwanaume lazima ujue kusimamia misimamo ya akili, sio misimamo ya moyo. Yaani wewe ukiwa unaendeshwa na moyo, sasa wewe mwanaume una matatizo. Inabidi uendeshwe na akili yako, yani kwamba sawa huyu nampenda lakini afui, apiki, akija nyumbani anataka tu kuspendi hela, hajui kusema tu balance tufanye hivi. For sure inabidi tuachane. Sasa hapo unatumia akili, usitumie moyo. Ukitumia moyo, unajua moyo ukishapenda bwana, unakuwa unaona kama ni sawa. Ah, moyo unakuta sio sawa.
Tunakwenda kwenye break ya tangazo.
Ungependa tuanze na burudani gani hapa? Makopa, Mermi, Sare, Yapite au Mona Remix ambayo umeimba na Barnaba?
Zamani kama tuanze na Yapite kwa sababu ina historia kidogo kwenye.
Tuanze na Yapite.
Akirudi pia atatuambia hiyo historia.
Basi tukianza na hiyo Yapite. Hebu tuambie kuna nini katika Yapite? Kwa nini mapenzi ya kukute mbele? Hutaki kwenda nayo?
Kiukweli sijui nisemeje kwa hicho kipindi. Nilikuwa sitaki kabisa.
Kipindi hicho.
Ulifanywa nini kwani?
Kuna mpenzi wangu mmoja huyo. Yaani nyimbo ukisikiza nilivyoimba na nilivyo express feelings ni kama nilijaribu kupindisha kidogo, lakini ilikuwa ni mimi.
Yaani kuna kaukweli fulani ulikuwa unakaficha.
Mhusika mkuu ni wewe.
Mimi ndo muhusika kwenye tukio.
Ndio.
Mchumba nilimkosea sana. Yaani yeye hakuwahi kunikosea. Unaelewa? Yaani yeye hakuwahi kabisa, mimi naamini hivyo, hakuwahi kunikosea kabisa. Yaani ila mimi sasa, unajua kipendwa sana bado unakaa, huyu namuweza. Kumbe nilikuwa simuwezi wala nini, yeye alikuwa ananihurumia. Kwa sababu by then tuna date, mimi ndo naanza kuhustle kwenye muziki, sina hela, sina nini. Yeye kwa tayari amezaliwa kuna gari 4, tayari anajiweza. Kwa hiyo alikuwa ananipa hela sometimes, mimi sielewi.
Ndio.
Ananipa hela. Afu nikamkosea sana.
Ulifanya nini?
Sema.
Huyo mpaka wewe nilimkosea sana.
Sema.
Yaani nilimkosea.
Ulimfanyaje mpaka inakuwa ngumu?
Kusema.
Nilimkosea sana bwana. Nilimkosea kwa sababu kuna vitu nilimfanyia sasa hivi sasa baada ya ule muda kupita sasa tukaachana na kila kitu.
Mpaka ifai kusema.
Ndio nikakaa nikasema hata mimi ningefanywa hivi nisingekubali.
Usingekubali.
Yaani hivi nilifanya too much. Kwa sababu ni mtu ambaye unakuta kwanza anajitolea sana. Unajua yeye alikuwa anasoma by then. Mimi ndo napambana kwenye muziki, alikuwa form 6 alikuwa chuo. Alikuwa form 6, tuliachana akiwa chuo. Alikuwa form 6 hivi. Mimi nilikuwa ndo naanza sasa kupiga beat. Inafika muda fulani unaona kabisa umechoka, anakupigia anakuambia amka wewe kilaza, una hela unajua. Bidi upambane. Yaani alikuwa kwanza ananisababisha na kuwa na hasira, ni kila siku akiniambia vile nakuwa yaani alinisaidia vitu vingi sana hivyo. Alafu nikaja nikazingua sana. Sasa baadaye mimi nilikuwa nahisi kwamba naweza nikazingua afu nikarudi. Yaani nilikuwa nahisi kama yeye ndo ananitaka sana.
Ndio, yani wewe yeye ndo anakuhitaji sana kwenye maisha yako.
Yaani kama yeye ndo mwenye tatizo, yaani yeye atabidi, yeye ndo atabidi.
Hawezi kuishi bila wewe.
Akunyenyekee.
Huo ndo sasa wangu kimya umeleta noma. Nilipiga kimya kama mwezi nikiwa nahisi wewe unanitafuta. Na ndo hapo kwa hiyo kunitafuta tena.
Ikaimeisha.
Akaona da huyu kwanza amenikosea kwa sababu hiyo nilivyomkosea alinisamee pia. Kwa hiyo nilipopiga ukimya huo ndo akaona basi huyu jamaa atakuwa anamaanisha.
Sawa sawa.
Ndio hivyo. Kwa hiyo iliniuma, lakini sasa da no way out. Na huyo aligoma kabisa.
Sawa.
Nimeshakuja kuwa labda nimejipata, unasema hivyo wa Tanzania. Tuma sana message, huyu amegoma kabisa.
Hajibu chochote.
Huyo hataki kabisa yani.
Hataki kusikia.
Nilizingua bwana.
Kama wewe mwenyewe unakiri kwamba ulizingua, sisi ni nani tukubishie?
Nilizingua for sure.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kiliwahi kutokea katika maisha yako? Na tukirudi sasa katika ile jinsi ya kiume na namna ambavyo ulilibeba hilo jambo, ukalihimili, ukaliacha likapita, yani ukasema siwezi kubishana na ukweli tofauti na hili ambalo umetuambia sasa hivi na ambacho huwezi kusahau, hata kama ukija kukumbuka hautakumbuka tena katika hali ya maumivu.
Yeah. Okay. Okay. Bwana, nilifiwa na mpenzi wangu na mtoto. Alafu kibaya zaidi nilimzika siku ya birthday yangu. Kwa hiyo siku ya birthday ndo siku mimi nilikuwa nazika. So ilikuwa no, I don't know even walimfanya nini kwa sababu sio sana, lakini kwa sababu tulivyoenda hospitali ya kwanza ambayo alikuwa anaenda clinic.
Walipata ajali? Alikuwa ni mjamzito.
Walitupa mpaka kwa sababu kuna ile kama cheti au kadi inathibitisha kwamba huyu mtu alifariki kwa tatizo fulani. Hadi hicho ilikuwa wanakataa kutupa. Kilizingua sana ni mpaka tukafika sasa ikawa kama ugomvi kwamba sasa nyinyi mmeshathibitisha amefariki. Si mnajua amefariki kwa kitu gani? Tupeni basi statement inayosema huyu amefariki kwa kitu fulani.
Kwa sababu fulani.
Bado hawataki. Lakini kitu kingine tulipofika mortuary, kwa sababu walikuwa wanasubiria mimi ndo labda kama nikifika mortuary niseme, kwa sababu si alikuwa bado ana mtoto tumboni, labda apasuliwe hivi.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kuna mshikaji alikuwa mortuary akaniambia, wewe umeridhika na hichi kilichotokea? Like nikamuuliza mbona ananiambia hivyo? Akaniambia sio kesi ya kwanza. Inaonekana kuna kitu utakuwa labda wanafanya, haiwezekani Akasema wiki iliyoisha tu kuna mtu tena hivi hivi.
Uzembe.
Oh.
Wanakuwa wanafanyaje? Kwa hiyo akaniambia baba tufuatilie sasa, nikamwambia mwaka jana mwezi wa 10.
Ilitokea mwaka gani hiyo? Aisee, pole sana.
Ya ilikuwa changamoto sana.
Mm.
Nijitahidi, na mbaya zaidi ilitokea kipindi ambacho huyu binti
Mhm.
Naam.
kwao nilikuwa sijawahi kufika.
Mm.
Kwa hiyo nafika kwenye msiba kama adui yani. Unajua ile watu wanakuangalia kama unajua wewe ndio umesababisha wewe umefariki.
Yeah.
Ilikuwa changamoto, alafu ukizingatia sasa mimi watu tupo wa kiume wawili tu.
Mm. Nyumbani kwenu. Mhm.
By that time kakangu ni daktari, ila alimaliza udaktari sasa hivi akaenda kusoma jeshini. So by that time mimi napata matatizo, yeye yuko jeshini.
Yeah.
Mzee wangu mimi nilikuwa na miaka kama 6 tujaonana.
Hamjaonana.
Kwa hiyo ni mimi na bibi mkubwa. Alafu tatizo limetokea. Unajua bana, hivi vitu duniani sisi binadamu vitu tujiangalie sana. Hiyo tatizo limetokea, mimi niko stressed. Nyumbani naenda rumors kwamba mimi ni Freemason, nimemtoa kafara. Kwa hiyo unajua unafika mtaani unakutana kijiji kimechangamka mpaka
Do.
Mungu wangu.
unasema Mimi nimefika nyumbani nimeenda kupelekwa kwa mzee wangu mmoja ambaye huyo mzee alikuwa gadi shule nikizingua, yeye ndo anachukuliwa kama babangu.
Mm. Aha.
Akaniambia mimi utanijibu vitu viwili kwanza ndo nikuruhusu uende kwenye msiba.
Yo.
Hivi imagine hiyo situation unakuwa nayo afu unakutana kitu kama hicho.
Kwamba wewe ni Freemason au sio Freemason?
Akaniambia cha kwanza nimeambiwa ni Freemason. Akaniambia mzee kweli? Akaniambia mimi nakuuliza kwa sababu ni mtoto wangu sitaki ufike kule. Akaniambia kama ndio hivyo umefanya, ukifika kule hutarudi watakuua.
Ndio.
Yaani akaniambia ukinidanganya ukienda kule watakuua. Kwa hiyo bora tu niambie ukweli. Na kingine akaniambia inasemekana ulikuwa humtaki binti, kwa hiyo una mazingira
Umetengeneza mazingira fulani.
Jamani.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto, alafu ukizingatia nafika kwa mara ya kwanza. Ila Mungu alichosaidia bwana, akikupa kilema anakupa na mwendo.
Naam.
So siku moja kabla ya tukio, kwa sababu mimi nilishtukizwa actually.
Mm.
Siku moja kabla ya tukio, ndio mpaka leo najiulizaga hivi ingekuwaje. Let's say najiulizaga sana hilo swali ingekuwaje. Siku moja kabla ya tukio, na rafiki yangu mmoja yupo Manchester, London. Nilikuwa naongea naye like kwa tunafanya fanya biashara. Akaniambia kesho nitakutumia hela zako. Sasa yani namshukuru Mungu tu alinitumia hizo hela. Yani amenitumia tuseme saa hizi. Tuseme kanitumia saa hizi saa 11 napata msiba.
Mm.
Maana nilipofika kule unajua watu walinisusia kwa sababu sasa inaonekana kama wewe
Ndio
Ndio
ndo umesababisha.
msababishaji.
sababu
Na vijana hizo.
Kwa sababu actually ilikuwa sio mimba ya kwanza. Mimba ya kwanza tena iliharibika ikiwa na miezi 4.
Hey.
na bado kwenda kwao kujitambulisha.
Na bado sikaenda kwao.
Ila wewe nawe una hatari si?
Ngoja kwanza nielezee.
Mumeona eh?
Sio mimi nilikuwa na hatari, binti ndio alikuwa na hatari.
Kwa nini?
Binti alikuwa ananipenda sana.
Alafu
Wewe ulikuwa umpendi sana?
Kwa hiyo mimba naweza nikasema tulikuwa marafiki. Nataka nielezee hapa.
hapa hujajibu swali.
Watu waelewi hichi kitu.
Kalijibu kwamba hawakuwa yeye alikuwa anamchukulia kama rafiki.
Hapa
Japo yeye tena ndio hivyo kashatangulia mbele zake, alikuwa anamchukulia kama mpenzi.
Binti alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo hata
Kwamba bwana huyu ndio wangu wa maisha, lakini kwako Robi haikuwa hivyo. Yaani ulikuwa umchukulia kama ni mtu ambaye mtakuja ku
mimi nilikuwa simchukuli kama mpenzi bwana. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anajuaga mimi na mpenzi, yakawa rafiki yangu. Baada ya mimi yule mpenzi wangu kuondoka sasa, yeye ndo akaitwa karibu. Kwa bana si hayupo huyo.
Baada mpenzi wako yule ulomchachafya.
umeachana naye.
Kwa hiyo akaa yeye. Baada ya kukaa naye bi mkubwa mamangu.
Mm.
Wao wote wana watoto kasoro mimi. Kwa hiyo bi mkubwa akasema hivi, wewe mtoto wako unamsomesha mimi, ndoa yako unasimamia mimi.
Mm.
Kwa hiyo binti alivyoambiwa vile, na hisi ndio ikawa kidogo kama imempa moto kwamba da afu itakuwa noma. Unajua? Afu kama bibi mkubwa kama anataka sana ni mtoto wangu amuone. Afu unajua umri pia unaenda. Kwa hiyo binti akawa anapambania tupate mtoto.
Yaani hapo umenipa kitu kingine. Hebu niambie tusikilize nini sasa kati ya hizi alafu tutarudi. Mambo ni mengi afu mazuri matamu, lakini muda nao unakwenda kasi.
Marry me.
Ehe. Haya msikilizaji, sasa hapa tunasikiliza wimbo mwingine kutoka kwake Rob Vibe ambao unaitwa Marry Me. So mwingine jamani ni Rob Vibe.
Robbie Vibe.
Unajua mimi katika haya aliongea kuna vitu vingi sana nimevipata afu nimevigundua. Ila hivi naomba tuviache tuje tuzungumze siku nyingine kwa sababu muda nao umekwenda hivi.
Tuambie kwa siku nyingine. Si rafiki.
Kuna dakika 3 zimebaki. Sasa hizi dakika 3 tuachane na hayo mengine. Tuzungumze sasa tumzungumze Rob Vibe. Ni nani? Muziki ilikuwaje ukaingia kwenye muziki, nani kakuvuta?
Okay. Tukianza na mziki kiujumla, nimeanzaje na kwa nini? Naweza nikasema kwanza mziki umekuwa ukinitafuta sana. Achana na mimi kuutafuta.
Tafadhali. Wewe.
For sure, kwa sababu nikikwambia vitu ambavyo nimefanya kabla ya mziki ni tofauti kabisa.
Mm. Mhm. Kweli?
Vipi hivyo?
Mimi nilikuwa mchezaji mpira.
Twende.
Like serious, mimi nilikuwa mchezaji mpira.
Wewe huyo?
Tena tegemezi.
Na wala hukuwahi kuufikiria muziki?
Siku hapo nilikuwa sijui chochote kuhusu muziki. Over suddenly nikaanza kupenda kudance. Angalia muziki ulipoanza kunitoa. Mwaka 2015 nikachukua tuzo ya mkoa ya dancing Moshi.
Moshi, mkoa wa Kilimanjaro.
Zinaandaliwa na Pepsi. Bado tena nikakaa kama nikaachana nao. Nikaendelea na vitu vingine. Nikaa nafanyaga comedy, cha kufanya comedy.
Wewe huyo?
We.
Tena nilikuwa nafanyaga parody, navaa hadi nguo za bi mkubwa, nafanya vichekesho kabisa, like serious. Viko YouTube, kuna watu wanajuaga. Ambia ulikotoka wewe, yani nilikuwa sifanyi kabisa like.
Kwa huko YouTube ulikuwa unaitwaje sasa?
Anatafuta hapo ngoja.
Hiyo utaniua. Nikaachana na comedy. Hapo hapo wakati nafanya comedy, nikaanza kupenda kuwa DJ. Muziki tena ukanivuta kwamba wewe kwa hebu njoo huku bwana.
Hebu njoo.
Nikawa DJ. Nilikuwa DJ sasa kipindi niko DJ, kakangu nakumbuka alikuwa mwaka wa kwanza chuo, wa pili. Alikuwa mwaka wa pili chuo. Sasa pale chuo alikuwa na marafiki zake. Like marafiki zake mimi nilikuwa nikienda kumsalimia, wananidescribe kama msanii. Wananiambia wewe mdogo wako msanii msanii, yani wananichukulia kama hivyo. Sasa msanii msanii alikuwa anaika mjanja mjanja, sio msanii wa kuimba.
Msanii msanii.
Mjanja mjanja. Sasa baadhi ya rafiki zake akawa anajua mimi ni DJ. Nikifika nakuta muda wote muziki unalia, wanakuja, oh, ni DJ. Si unajua wanachuo tena.
Ndiyo.
Sasa kuna rafiki yake mmoja ndo mtu wa kwanza akanionyesha FL Studio. FL Studio ni software inatumika kutengenezea beat. Akanionyesha, akaniambia hizo nyimbo unazopiga piga wenzako wanatengenezea huko. Basi alivyonionyesha, kwa surprise nikamwambia hii itabidi tu na mimi kuna siku niijue hii. Okay, nikaachana nayo. Tukakaa like kama miezi mitatu. Kuna rafiki yangu mwingine tena alikuwa ananitaga software hapo, nilikuwa na library ya kubani muziki hizi nauza CD. Akaniletea tena ile software, akaniambia hii wanatengenezea beat. So kuanzia pale nikaanza kujifunza tena kwa producer.
Lakini bado mko kwenye muziki.
Kwenye muziki, yani muziki tu unanitafuta kwamba Robi wewe utoki huko.
Unakutafuta. Hebu njoo hapa.
Sasa wakati niko kwenye library kuna rafiki, kuna jamaa alikuja mtaani. Sasa mtaani nilikuwa peke yangu mwenye library. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamua mwenyewe, naweza nikaamka nikauza movie moja 500, kesho naweza nikaamka nikasema hii ni 1000.
1,000, 5,000.
Na watu inabidi wanunue. Alafu kipindi hiyo na Facebook kidogo kijijini kwetu ndo naingia, kwa hiyo mimi ndo najua kufungua accounts za YouTube, sijui nini, yani kila kitu nilikuwa nafanya mimi.
Yaani umewatesa mno.
Shikilia hapo. Nena. Watu wasione kwamba labda huyu Rob Vibe wa mchongo. Rob Vibe original tuko naye hapa.
Anatengeneza. Okay.
Ehe.
Ya habibi, mapenzi yako noma, unanipa koma, imejaa kopa kopa, naongeza bidii kama nasoma, kitandani ngoma ngoma, kama moto choma, ulivyofundwa vichai moto, kabichi mboga na dongo.
Mbona vichai moto?
Sio vichai moto.
Haya, msikilizaji jamani, huyo ni Rob Vibe tuko naye hapa na tunakwenda kumaliza naye. Kuhusiana tuliishia pale ukaanza kutengeneza sasa zile beats.
Beats.
Ehe, tufanye story ndefu iwe fupi kwenye kumalizia.
Okay. Okay, tufupishe hivi.
Naam.
Baada ya kuanza kutengeneza beats, akatokea mtu nikamfanyia wimbo. Actually, nilimfanyia wimbo kama utani. Ule wimbo akaja Yogo. Yogo ndo mtu wa kwanza mimi kunisikiza kama producer. Alivyosikia ule wimbo akasema wimbo ni mkali sana, huyu producer anajua. Sasa kwa kipindi kile Kimoshi Moshi kuna radio inaitwa Moshi FM. Ndio ilikuwa namba 1 pale. Kuna presenter ambaye sasa hivi yuko Magic huko Dar es Salaam. Nilivyoenda kufanya interview, yule presenter ilikuwa inasemekana eti yeye hajawahi kupitisha mtu kwa mara ya kwanza. Yaani ukija lazima uje tena, uje tena, uje tena ndio anakupitisha. Sasa nilipofika akaniambia, yani mimi kwa mara ya kwanza nimekupitisha, yani unafanya kitu kizuri. Yule ndo akanichanganya sana, nikaachana na vitu vingine vyote.
Nasema kumbe talent yangu iko huko.
Ndio.
Nikaanza kupambania muziki. Mungu akanisaidia, nikauza simu, nikapata 30,000, nikaja Dar.
Nauli hiyo. Hatari.
Sema kweli.
Mimi ndani nimekuja na 30,000, yani nimefika Ubungo na 2000 afu sijui naenda wapi.
Alafu mjui mtu yoyote Dar es Salaam.
Ah, wewe.
I swear to my God.
Ehe.
Ndio nilifika Dar hivyo. Nikapambana.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2019.
Ehe.
Nikapambana sana. Nikaenda nimepita pita kwenye mikono ya watu wengi sana studio. Yaani kwa yule wasema yule dogo kujipekecha unamkuta huku unamkuta huku. Yeah, baadaye nikaja nikatoa wimbo wangu ya Pite, huo ya Pite ndio maana nilitamani upigwe wa kwanza. Ya Pite ulivyotoka ulifika Kenya sana. Ukaleta impact. Kuna mabosi wakauona wimbo.
Ndio.
Mbona kama udogo ana kitu. Alafu mimi nilikuwa natoa nyimbo kila baada ya siku kama tatu.
Baada ya kuona tu ya picha umeenaena kidogo, nikaa nikirekodi, naambia washikaji zangu mimi nataka watu 200, watu 200 wananitosha. Natoa wimbo. Watu wanacheka, wanaona jamaa yuko fine, lakini mimi nilikuwa natoa nyimbo. Mimi akili yangu nilikuwa naamini kwamba tuseme mtu yuko Marekani, hawezi kukuona ukiwa studio. Lazima asikie kazi zako labda YouTube au ampita wapi, anaona huyu kama ana kitu. Basi Mwenyezi Mungu akanisaidia nikapata management. Nimepata management sasa ndo kwenye muziki ikakaa serious kwamba bana wewe inabidi ukae hivi. Mwaka jana nikafanikiwa kufanya album ya Barnaba. Though nimeshafanya kazi na wasanii wengi before, nianza kufanya kazi na Masauti yule wa Kenya. Baada ya pale nikaja nikafanya kazi na Lodi, nikafanya kazi na D Melody, nikafanya kazi na Kusa, nikafanya kazi na Dayo, nimefanya kazi na almost wote. Nikaja nikafanya sasa na Barnaba, ile ndio ikaeka userious kwamba huyu bwana yuko serious.
Sawa sawa.
Maana kwenye album pale nimefanya almost nyimbo kama 5 peke yangu, kuanzia kuproduce, kufanya mixing na mastering, melody na kila kitu.
Unajiona wapi baada ya miaka 10?
Baada ya miaka 10 nitakuwa tajiri sana.
Kwa kupitia muziki.
Sio muziki tu, mimi nifanya biashara.
Yeah, okay.
Nitakuwa tajiri sana. Zote hizo sasa ni tajiri, lakini bado nitakuwa tajiri sana.
Bado tunakutajiri sana.
Mimi napambana kuwa tajiri, sipambani kuwa star. Nataka niwe tajiri.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia vijana wenzio ambao wana ndoto ili kuzifikia, kuzifanikisha?
Kitu cha kwanza ni kupenda unachokifanya. Penda sana unachokifanya. Usikatishwe tamaa, usifuate mkumbo, kwa sababu kuna watu eti mwanangu aendi na mimi siendi. Usifuatishe mkumbo. Lakini kitu kingine, vijana wanahaso kidogo afu wanahisi wanahaso sana. Hicho ni kitu nimekiona sana. Unakuta mtu anakuja studio analala na njaa, anaona da mimi napambana, unajua. Haso, kukaa na njaa sio haso. Itoeni njaa kwenye haso.
Sawa sawa.
Unakuta mtu ukimwambia wewe una haso nini? Uje kufika hata East Africa ukalia pale nje, unasema una haso kweli, wewe utakuwa na matatizo.
Yeah. Eti umeshinda na njaa unasema una asi.
Kuna mtu eti ndio unasema una haso. Toeni njaa kwenye haso, pambaneni. Hasa mtu anafanya kitu kwa udogo afu anataka kipokelewe kwa ukubwa.
Makubwa.
Na hiyo ndio changamoto. Ukimtafuta upcoming yote wa muziki wa Tanzania, ukimuuliza kuhusu muziki wake, labda wewe unapitia changamoto gani, anambia da bro, tumeshinda sana na njaa sisi.
Njaa
Yaani hawezi kukwambia nimeshaenda labda tuseme East Africa pale wakanifukuza, hawezi kusema hivyo. Atakwambia tu nimeshinda na njaa.
Ndio.
Lakini sasa unakoshinda na njaa kuna hao watu unawatafuta. Shinda na njaa sema ambao unajua sasa nikishinda na njaa hapa next project inalia.
Sawa sawa.
Hicho ndio kitu mimi napenda kwa advice.
Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii yote tunatumia Roby Vibe, ROWYVIBE. Mitandao yote. WBUY.
Why? Vibe
ROBBY_vibe.
Hiyo kote Instagram, Facebook,
Hiyo Instagram, Facebook, Twitter,
na YouTube.
Twitter, TikTok, TikTok yeah.
TikTok na YouTube. Mfuateni huko mkaone mambo.
Yeah, for sure.
Anabadilika badilika kama kinyonga.
Ndio.
Ukienda huko utamuona jinsi ambavyo anabadilika badilika.
Yeah.
Rob Vibe, sisi tukushukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri nawe na binafsi nimejifunza mengi sana ambayo pia tutayaleta hapa kama mjadala, tuwasikie pia watu wanasema nini huko, mtazamo wa jamii ukoje. Tena hasa pale ambapo bi mkubwa anakuambia nataka mtoto wako nilee.
For sure. Hey, oa, so poa.
Hicho nacho ni kizungumkuti. Asante sana.
Asanteni sana, mimi mwenyewe nimefurahi.
Karibu.